Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Nataka nitoe maoni yangu kuhusu hii event ambayo ilifanyika juzi, Jubilee NDC event. Na naelewa event hiyo kuna vitu vingi sana vilifanyika. Mpaka leo hii nimefuatilia viongozi wa Kenya Kwanza, naona wanaendelea kumjibu Uhuru Kenyatta kuhusu vile vitu ambavyo alivizungumza kwenye event, lakini hiyo tutazungumzia kwenye video nyingine. So kitu ambacho nataka nitoe maoni yangu kuhusu ni kwa nini, kwa sababu watu wanajiuliza sana, ni kwa nini Uhuru Kenyatta hakumtambulisha rasmi Matiang'i. Unajua Jubilee sawa, kuna watu wengi, kuna kina SG Jeremiah Kioni, kuna watu wengi tu ambao wako hapo Jubilee, lakini sasa ukiangalia mtu anaweza akawa convinced kwamba wow, sasa kama Jubilee naona wameamua sasa kupitia mkubwa wao ambaye ndio Uhuru Kenyatta kwamba huyu Matiang'i si ndo kabisa atakuwa na tafuta nafasi ya urais tena kupitia au akitumia chama cha Jubilee. So watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini ilikuwa ni event kubwa sana, afu Uhuru sio mtu wa kuongea kila mara na alipata nafasi nzuri sana ya kuongea, mbona hakumweka rasmi? Mbona hakumtangaza rasmi? Mbona hakutuletea rasmi kwamba Matiang'i atagombea nafasi ya urais lakini kutumia chama cha Jubilee? Kwa sababu sawa, ilikuwa ni platform kubwa, ilikuwa ni space nzuri sana ya kufanya hivyo, lakini unajua kwa siasa unaambiwa vitu havifanyiki tu, umenielewa eh? Yaani vitu vinafanyika kwa mpango, yani ukiona kitu kimefanyika kuna sababu. So kwa nini Uhuru Kenyatta hakumtambulisha rasmi Matiang'i kama mgombea kiti wa urais kutumia au kupitia tiketi au tikiti cha Jubilee mwaka 2027? So before niendelee, kuna watoto hapa ambao wametuomba usaidizi kama Team Double Updates, and each and every month huwa tunashirikiana hapa, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima, tunawasaidia watoto walemavu, and this time round tunaingia Koyonzo Special School, and kupitia mwalimu wao wanahitaji usaidizi kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaiona video hii hapa, kindly muione, alafu ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musundi. Beverly Musundi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy.
He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Alright, asanteni sana ndugu zangu ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kusimama na watoto walemavu na watoto yatima. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, basi chochote ambacho tutafanikiwa kupata, mimi naamini itawashikilia sehemu watoto hawa and kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. And by the way, ni kujitolea, naweza nikasema hivyo, sio rahisi by the way, but ni kujitolea, na hakuna mtu ambaye pia analazimishwa. Mtu tu ambaye anahisi sawa, nimeguswa, natamani kuweka 20 yangu inunue kiberiti, inunue nini, basi mimi nitafikisha and huwaga nawaonyesha hapa namna ambavyo tunafanya mambo. Kwa hiyo tunajipa muda kidogo, then naamini kama so Jumatano, Jumatatu hapo tutakuwa tumewafikishia kitu ambacho tutakuwa tumefanikiwa kupata and everything will be okay. Now nataka tuende direct kabisa why Uhuru Kenyatta didn't endorse Matiang'i during Jubilee NDC event. Kwa nini Uhuru Kenyatta hakumtambulisha rasmi Matiang'i kama mgombea kiti cha urais kutumia tikiti cha Jubilee mwaka 2027? Sasa what you should know kuhusu Jubilee na Matiang'i, then Jubilee 2027 na Uhuru Kenyatta na Matiang'i, vitu vitatu. So kitu cha kwanza, Uhuru alisema kwamba Jubilee ina uwezo wa kusimamisha candidate wao, lakini pia ikitokea kuna watu wanataka kushirikiana nao ili wawe na mtu mmoja ambaye atawakilisha, basi sawa tu, bora ni watu ambao wana share idea moja. Umenipata eh? Or watu ambao wanasafiri kwenye njia moja. Kitu cha pili ambacho ipo ni kwamba kabla ya NDC event, Jubilee kupitia Secretary General Jeremiah Kioni walitangaza rasmi kwamba wao wamembless, wamembariki Matiang'i na atawania nafasi ya urais kutumia chama cha Jubilee. Then kitu kingine, Matiang'i kama Matiang'i Yeye ameonyesha sio mara moja, sio mara mbili kwamba jamani, mimi bado sina chama ambacho nitatumia kuwania nafasi ya urais mwaka 2027. Hapo tuko vizuri. Now twende, hizi ni possible reasons ambazo zilifanya or zingefanya, kwa sababu tukisema ilifanya then inamaanisha tuna uhakika, si ndio? Lakini tunajaribu tu ku reason na jinsi vitu vilivyo. Kwa nini Uhuru Kenyatta hakumtambulisha rasmi Matiang'i kama mgombea kiti wa urais kutumia chama cha Jubilee? Kitu cha kwanza ni maintaining strategic flexibility, or avoiding locking in too early. Unajua, announcing a candidate, yani kutangaza tu mtu mapema hivyo, huwa ina limit vitu vingi sana. Trust me, ina limit hata shift strategies. Wakati mna negotiate coalitions inaweza ika affect. Siasa huwa pia inabadilika. Siasa inabadilika. Leo hii tunaweza tukawa tunaongea kitu fulani and tayari kama ulisha lock kabisa ni Matiang'i, then vipi huko mbele, labda watakuja kuelewana na Kalonzo Musyoka ikuwe hivi. So hivi vitu bwana huwaga vinahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo sio vitu vya kurupuka tu kwamba hey, sasa ni Matiang'i ndo namuendorse na nini. Hapana, it's not all about Matiang'i peke yake. Hapa timu ni kubwa, watu ni wengi, kwa hiyo yani vitu vinaweza vikawa vimebadilika au vitabadilika, so lazima wajipee time kidogo, wasijichanganye, si ndio? Yeah, kuna vitu vinatokea, unakuta wanafaa kunegotiate, labda imetokea Kalonzo ndo candidate ambaye anatakiwa kupeperusha, not even kupeperusha, ndo anatakiwa kusimama, then wanakuja wanakaa chini wanaangalia, tukisplit hapa inakuwa ni noma, umenielewa? Lakini pia inawezekana Uhuru kutangaza Matiang'i mapema, then akina Kalonzo wataanza kusema nini, unaona vitu kama hivyo, so ni mapema, yeah, so hiyo ndo wa maintain strategic flexibility ku avoid locking in too early. Bas lazima tu angepoa kabisa, asitangaze rasmi kwamba hey, sisi tunapeleka Matiang'i. But coalition and alliance considerations, given that Kenyan politics often involve coalitions, Jubilee may be considering how an outright endorsement might affect negotiations with the other parties or movements. So ilibidi atulie kidogo. So yeah, yeye mwenyewe alisema kuna watu like-minded ambao tunaweza tukatembea nao kwenye safari hii, so subirini muone ni kitu kipi kitafanyika. Lakini pia kuna internal party process. Yeah, unajua chama ina vitu vingi sana. Yeah, chama kuna vitu vingi sana. Yeah, kuna okay, internal party process, kuna legitimacy. Yeah, kuna ratification. If the party has signaled support for Matiang'i, formal endorsement often must pass through internal organs. Kwa mfano kuna kitu kama party committees, NEC, yeah, kuna delegates ambao wako pale, lazima wawe wame rectify, wamesema jamani, hii tusiweke hivi, tuweke vile. Yeah, so hii yote waga inafanyika to avoid claims of illegitimacy. Yani lazima chama ina namna ya kufanya vitu, but again watu wanaweza wakaendorse individually. Unakuta Jeremiah Kioni anaweza kusema, ah, sisi tunaamini huyu, sisi tunataka yule, sisi hatutaki yule. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku kuna process chama inatakiwa kufuata na labda bado hawajafanya hivyo. Kwa hiyo yeah, ilibidi Uhuru afanye tu kitu ambacho angefanya kwa muda huo. Lakini pia managing optics, reducing backlash or dissent. Yeah, in a party with diverse interests, publicly declaring one individual might alienate other hopeful or supporters. Yeah, bado watu wanajaribu ni tupeleke huyu au awache au afanye hivi. Leo unaweza kukuta Uhuru akitangaza Matiang'i, inakuwa ndio hivyo, watu wengine sasa hawampendi, hawamtaki. Trust me. Kuna mtu tu hampendi tu Matiang'i kwa sababu Uhuru amesema tunamsupport. Umenielewa? It's possible, inafanyika hivyo. Kuna mtu tu anaona huyu ni project, mbona anasukumwa, mbona? So lazima wawe wanakuwa makini kidogo, ndo vitu kama hivyo wavifanye. But at some point pia mimi nilikuwa naamini Uhuru pia alikuwa anamheshimu tu Matiang'i na anavyoamini, Umenielewa eh? Yani kuna namna amejiposition Matiang'i, hataki kuonekana yuko sehemu fulani. So kutotaka kuonekana sehemu fulani inamsaidia pia kuenda na kila mtu. And si kama mnafuatilia Babu Owino. Babu sio mtu atakwambia ti yuko sehemu fulani. Ah ah. Waga anataka kucontrol ili ikae vizuri. So mtu kama Babu Owino, I can tell you, ni mtu mjanja sana and I'm seeing that kwa Matiang'i ambaye pia positioning yake ya hataki kuonekana pia kama project. Hafai, yani yeye ana feel no, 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 haitawezekana hiyo. Lakini pia timing labda NDC ilitakiwa kutoa labda direction, renewing energy, rallying support rather than kusema huyu ndo presidential candidate. Umenipata? Yani ilikuwa na mission yake, sio hiyo ambayo labda watu wanafikiria. So mambo ni mengi sana mtazamaji wangu, and nahisi hivyo ndo vitu ambavyo vilifanya labda Uhuru Kenyatta asimtangaze rasmi Matiang'i kama mgombea kiti wa nafasi ya urais mwaka 2027. Kwa hiyo niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kama bado, ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. But all in all, hata nyinyi wenyewe mmeona Matiang'i bado hataki hiyo direct ticket, hataki hiyo endorsement ambayo watu wamekuwa wakisuggest kwamba wewe enda tuna Jubilee, enda tuna Jubilee na vitu kama hivyo. So acha ni sign out, nipe maoni yako na nitukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.